Hali ya wasiwasi imewakumba wawakilishi wa wodi kufuatia pendekezo la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka la kutaka yeyote atakayewania kiti cha uwakilishi wa wodi kuwa na cheti cha stashahada. Pendekezo la IEBC linaendelea kuzua mjadala mkubwa humu nchini, huku wawakilishi wa wodi wakiongozwa kwa kulipinga. Katika kaunti ya Kajiado, wawakilishi wa wodi wa eneo hilo wamepinga vikali pendekezo la IEBC wakisema ni la udikteta na kwamba uongozi hauambatani na elimu. Lakini gavana wa Kajiado Joseph Nkedianye amewataka wagombea wa viti mbalimbali vya kisiasa kwenda katika vyuo vikuu kupata elimu ikiwa wanataka kuwa viongozi.
Pange kwa makaratasi usome na upate masomo ya kweli. Na hii tabia ya watu kwenda kutafuta makaratasi, sijui River Road, sijui wapi. Aisee, wacheni bwana kuleta aibu.
Naye mbunge wa Kajiado Kaskazini Joseph Manje ameunga mkono pendekezo la IEBC akisema likifika bungeni litapitishwa mara moja.
You have to have a diploma from a recognized institution. Alright? Kwa sababu hatutakuwa tunataka watu wanachuja wale mawaziri wa governor na hawajasoma wao wenyewe, sio? Si lazima wawe wako educated. It is immoral for somebody who is not educated to oversight somebody who is highly educated. Na hiyo tutafanya, tutapitisha, it is in our parliament, we are going to pass it.
Kulingana na ripoti kutoka bunge la kaunti ya Kajiado, kati ya wawakilishi 25, wawili hawajasoma, watatu wana vyeti vya stashahada huku wengine wawili wakiwa na shahada. Aidha, ripoti hiyo inasema wengi wao hawajawahi kuzungumza kwenye bunge hilo la kaunti wala kuchangia kwenye miswada yoyote. Winnie Atieno, QTV.